Jamani Watanzania kwanza na serikali na CCM na wote ambao hawana chama ambao ni Watanzania wanaotusikiliza, naomba wajue kwamba nia ya sisi Watanzania, jamani, hatukatai uwekezaji, hatumpingi mtu kwa dini yake, hatumpingi mtu kwa alikotokea, hatumpingi mtu kwa dini yake wala utaifa wake. Sisi mtu yoyote akija kuwekeza Tanzania, ili mradi hafati term na condition ambazo wenye investment zetu, wenye maliasili zetu, I mean, wenye maliasili za Tanzania ni sisi wa Tanzania, ni mali zetu, sio mali za Mama Samia, si mali za serikali, si mali za waziri mkuu wala za vice president. Hizi ni mali za Watanzania, sisi wananchi. Hawa watu, hiyo bodi yote inayotawala hapo juu, sijui waziri, sijui rais, sijui nani, sisi tunawaweka wao ili watu wa manage zile mali zetu, si mali zao. Kwa si wanaokuja kuinvest hatuwapingi kwa jinsi yoyote ile, tunawapinga kwa kriteria zao, kwamba ameleta mkataba ambao Watanzania hatujauelewa, awe ni mzungu, awe ni Mwarabu, awe hata Mtanzania mwenzetu, awe Mwafrika mwenzetu, tutampinga vile vile. Kwa hiyo hii hoja ya kuleta sijui udini, sijui tunampinga Mwarabu kwa sababu ni Muislamu, hatumpingi Mwarabu kwa sababu ni Muislamu, kwa sababu na sisi pia Watanzania wengine ni Wakristo, wengine ni Waislamu. Hatumpingi mtu kwa hoja hiyo. Magufuli alikuwa ni Mkristo na tulimpinga sisi Waroma wenzie vile vile. Kwa hiyo wasijifiche Damaria, watu wasijifiche kwenye kichaka,
Kabisa, huko ni kujificha tu. Ndio,
wasitafute kichaka cha kujificha, washindwe kutetea hoja straightforward, kujificha kwenye kakichaka kwa kusema oh, kwa sababu hawa ni Waislamu, kwa sababu hawa ni Waarabu. Tunafanya kazi na Waarabu wengi tu, kama huyo alivyosema, wako huko Kariakoo, wapo watu wamejenga, wamechukua tenda nyingi wakajenga. Hatukuwasema, ila kama ishu ni mbovu, kama mkataba ni mbovu, alete mzungu, alete Bill Gates, alete sijui nani, alete Mchina, alete Mkorea, tutamsema tu na spana zitaendelea, kwa sababu hizi mali ni za kwetu sisi wananchi. Naomba ni hapo niungane na huyu aliotuma hiyo nani, aliotuma nani ujumbe wake huo. Sasa niende kwenye hoja.
safi kabisa. Ndio.
Hivi unajua Damaria, yani wanasema mfamaji haachi kutapatapa. Mimi nimekuwa nikisikiliza hii point walisema CCM kwamba wananchi wapewe elimu. Sasa hii elimu tunayopewa Damaria, mbona elimu yenyewe tunapewa kwa kutukanwa? Mbona elimu yenyewe tunapewa kwa masimango? Hivi kweli tutaelewa? Hata mwananchi ataelewa kweli anachoelekezwa? Mimi nilitegemea kwamba hii elimu ambayo wabunge wanaenda kuitoa na watu wa CCM wanaenda kuitoa mtaani ni elimu ambayo watakuwa na mkataba mkononi, wakitusomea kifungu kimoja mpaka kingine, kipengele kimoja mpaka kingine, kwamba hawa wanaotetea jamani, wamesema kwamba mwekezaji amepewa mkataba milele, wamedanganya kwa sababu kifungu hichi peji namba fulani kinasema mwekezaji amepewa labda ukomo wa uwekezaji miaka kadhaa. Tunaenda kwa hoja wakiwa na mkataba mkononi. Sasa nashangaa kila ninayefuatilia ambaye anaenda kutoa elimu huko, sijaona anachokiongelea. Zaidi ninachoona wanachokiongelea ni matusi, kupigana mikwara huko, kupiga watu mikwara, kutukana watu. Naona wengine mpaka wanafikia kutuambia kwamba tunaokosoa wengine hata hatujawahi kupitisha t-shirt. Nimeshangaa sana kwa kweli. Tulia Ackson ameprove kwamba hakutakiwa kuwa mwanamke, kwa sababu mimi sijawahi kuona mwanamke ambaye yani hamnazo kama Tulia. That is not a point kwenda kuambia wananchi kwamba wanaotetea bandari hata t-shirt hawajawahi kupitisha. Actually yes, kwa anataka kutuambia kwamba wakulima wakipata tatizo wajililie wenyewe, wafanyabiashara wasiwasaidie kwa sababu hawalimi. Anataka kutuambia kwamba wafanyakazi wakipata shida wajililie wenyewe, wafugaji wasiwasaidie kwa sababu hawajawahi kuingia ofisini. That is nonsense. Yani nonsense, stupid kabisa.
Labda sorry Damaria na Osman, sorry, labda kwa
Sisi hatuijui.
Yes.
kukazia hapo, Wabunge wanapotunga sheria kuhusu tohara wamefanyiwa tohara wabunge bunge zima?
Ndio.
Kwa sababu ni kama hoja kwamba kitu lazima uwe umefanya ndio uelewe au ujue benefit au hasara zake.
Sande, sande kaka Mshabaha kwa kweli ukazie hapo. Kwa sababu haiwezekani wewe ukaja kutuambia kwamba watu, kwa hiyo wanaotakiwa kutetea hii bandari ni wale ambao ni wafanya, kwa hiyo anamaanisha ni wale wafanyabiashara wakubwa Damaria ambao wanapitisha mizigo pale. Kwa wamachinga ambao wananunua vitu kwa wafanyabiashara, kwa sababu hawajawahi kupitisha pale t-shirt, wasiongelee. Kwa mama ntilia tusiongelee pale. Wauza mboga mboga tusiongee kwa sababu hayo mambo hayatuhusu. Yaani anatutenga kwa aina hiyo. Huyu mama yani mimi nawaza hata hiyo dokta yake sijui aliipata wapi. Yaani namshukuru Mungu mimi sikusoma hicho kiwango, kwa sababu naona kadri unavyozidi kusoma ndo akili zinavyoondoka. Hii tunaongelea bandari kwa sababu hii ni circulation, ni kwa njia yoyote ile, mimi mama ntilie, mimi muuza mboga, mimi machinga, hii bandari inanihusu 100% kama hilo alikuwa alijui. Kama hana hiyo elimu, basi atuite sisi watu wa kawaida tu ambao hatukusoma, tumpe hiyo elimu kwamba bandari inatuhusu sisi hata kama hatujai kupitisha hapo t-shirt. Mimi sijui hata hiyo bandari ilipo, wala sijui inavyofanana, lakini I know kwamba hii bandari inanihusu. Mfanyabiashara pale Masai alivyokuwa anapata shida Loliondo, mimi sipajui, lakini inanihusu kwa sababu na yeye kwanza ni raia wa Tanzania na ile ni ardhi yetu wa Tanzania. Sisi wa Tanzania ni wamoja, mmoja akipata tatizo ni sawasawa, wote tumepata. Kwa hizi Damaria hawa CCM hiyo ndo itikadi yao. Niliongea kwenye space iliyopita kwamba ajenda na itikadi ya chama cha CCM ni ubinafsi. Umeona, ana prove kabisa Tulia kwamba kwa sababu nyie wengine fungeni midomo yenu, bandari haiwahusu kwa sababu hata pale hampitishi t-shirt. Mwingine aliwahi kusema hata hawajui bandari ilipo. Kwa watu ambao hawajui Dar es Salaam, ambao wanakaa sehemu ambazo hamna bandari, wasiongee. Tutaongea kwa sababu hizi bandari Mwalimu Nyerere alishasema ni lango la nchi yetu. Kwa tutaongea tu, aidha ametaka asitake, aidha watutukane wasisutukane, tutawaeleza wananchi na mkataba mkononi kwamba jamani, sisi hatukusoma kiwango hicho cha kina Mwambugusi, hatukusoma kiwango hicho cha wanasheria, cha watu wenye uelewa mkubwa kama kina Dr. Slaa, lakini tunajua kwamba hapa tumepigwa kwa sababu hatuonyeshwi sisi tutapata nini, ila sisi tunaonyeshwa tutatakiwa kumfanyia nini huyu Mwarabu. Wewe huwezi ukaja Damaria wanatuambia kwamba tunabinafsisha tunabinafsisha hii bandari kwa sababu pale bandarini kuna wizi. Ha! Kuna wizi? Intelijensia ya serikali ambayo inaweza kujua kwamba chama cha upinzani kitakuwa na mkutano sehemu fulani, fasta wakafika pale. Wanashindwa kutumia intelijensia kweli? Wana vyombo vya usalama, wana sijui, wana TAKUKURU, wana TC, wana jeshi la polisi, wana jeshi, wanashindwa kuwakamata watu ambao wanaiba, wanaoiba pale bandarini mpaka wasababi, yani hicho tu kiwatishe kusema kwamba tunabinafsisha bandari kwa sababu pale bandarini kuna wezi wanaiba sana. Hivi Damaria, kweli hiyo ni point? Hiyo ni point ya kuja kuambia wa kutosha ambao mnaweza mkawaajiri pale watu ambao ni royo wakakaa pale wakacontrol hizo system. Kwa leo tukienda labda benki kuu na yenyewe hiyo mifumo ikiacha kusomana, kukiwa na wezi, mtaleta tena hawa, mtaleta investors waje kutusaidia. Kwa sisi inamaanisha hatuna uwezo, hatuna kitu cha kufanya. Kwa tutakuwa tukishinda na issue fulani, unachukua hiyo nani kampuni yako au unachukua nani kitengo chako, unamuita mtu, njoo unisaidie mimi hapa naona sasa hivi TTCL imetushinda, kuna wizi mkubwa sana. Mnaleta investors. Mkikaa kidogo mnaona unajua sisi tumeshindwa kuicontrol TANESCO, makampuni yote ya serikali, basi mtashindwa yote. Kwa hiyo kila mtakapokuwa mnashindwa kuweka ufanisi, mnapoona kuna wezi, mkishindwa kucontrol, mnaita investors, mnawapa milele wawasaidie. Yaani sisi tutakuwa ni nchi ya ajabu jamani. Yaani sisi tutakuwa ni nchi ya ajabu mpaka Mungu anatushangaa kwamba yani sababu it's a weak point kutuambia kwamba mifumo kushindwa kusomana pale na kushindwa kuwa na ufanisi na wezi, hizo point ndo zinasababisha nyie mlete wawekezaji waje kuwekeza kwenye bandari milele.
Sawa sawa. Ndio.
Hapana.
Hapana. Yaani ni hapana tena hapana kubwa. Mimi ninachojua ni kwamba Damaria, hawa watu wanawekeza hii bandari kwa sababu kuna kitu Mwarabu anawapatia. Kuna pesa ambazo Mwarabu anawapa. Waliingia mkenge, wamekula pesa ya Mwarabu. Sasa hiyo pesa ya Mwarabu ni ya moto, kwa wanashindwa wafanyaje? Wanajaribu kutafuta watu wa kutetea hoja ili hiyo bandari iende. Sifa ya kitu kibovu, kama huu mkataba ni mwema Damaria, kitu chako ni clean, open, frank, hakina shida. Kwa nini utumie nguvu? Mimi hapo bado ndo najiuliza, jamani mnisaidie. Huu mkataba kama ni mzuri, serikali inaleta kwa ajili yetu wa Tanzania, kwa ajili ya kutusaidia sisi vijana wetu wapate ajira, Labda mzunguko wa pesa upatikane Tanzania, na ndocho wa Tanzania tunachotaka tuwe na maisha bora. Basi Tanzania itakuwa kama inataka iwe kama Dubai. Hakuna ambaye anabisha hicho. Kwa nini mtumie hizo nguvu nyingi? Kwa nini mtumie mabavu? Kwa nini mtumie vitisho kusababisha kwenda opposite na wale wanaopinga? Kwa nini msituite kwamba jamani, nyie wanasheria mawakili mnaobisha, nyie wanaharakati mnaobisha, labda hamjaelewa vizuri, tuna nia njema ya hivi na hivi na hivi, mtuelewesheni vizuri, tuelewesheni sisi kwenye meza ya majadiliano tuelewe, labda sisi hatujaelewa mnachomaanisha, labda hiyo nia yenu nzuri sisi hatujaielewa vizuri. Sisi Watanzania milioni 60 plus hatuwezi tukawa sawa wote, akili ikawa sawa, lazima tutapingana. Njoo tupingane kwa hoja, leteni mkataba huu hapa, huu hapa. Tunafungua peji namba 1 inasema hivi, nasema hivi. Wanasheria wakae pale, mtuelekeze. Kwa nini mnatumia mabavu? Kwa nini mnatumia matusi? Kwa nini mnatumia lugha zisizofaa? Mpaka mnaamua mteke watu, mnafukuza watu, mnatishia watu maisha. Kama kitu kina nia nzuri, kwa nini huo uovu uwepo? Mimi naamini kitu chema hakina mambo negative ndani nyuma yake. Kitu chema chenyewe kinajipeleka chenyewe, sio mpaka mkipigie kelele, mkitungie ngonjera, mlazimishe watu muende huko mchukue mpaka watoto. Tulia leo naona wakachukua hadi watoto wa shule hawajui hata bandari ni nini, wana njaa zao zinawauma. Kwa nini mtumie hizo nguvu nyingi? Kitu kizuri chenyewe kitajieleza chenyewe. Wanasema kizuri kinajiuza. Jamani, hii investment ingekuwa nzuri, hakuna hayo makelele yote angekuwepo. Kina Kitenge wasingekuwepo kukaa kutusumbua, Wasinge chenyewe kingejieleza.
Sawa sawa.
Nimemsikiliza leo yule mbunge, nadhani ni Kenan, sijui Kenan, anasema kweli tulipelekwa Dubai, kweli tulipelekwa na TPA, tulilipwa kwa sheria za bunge, lakini na yeye mwenyewe walienda kujifunza, ila hata yeye anasema kilichosababisha nikatae huu mkataba ni kwamba tumesha sign agreement, tumesha sign mkataba, ndo tumepelekwa kule.
Ndio.
Yaani unawezaje Damaria kuchukua watu waende wakajifunze? Hebu naomba labda Damaria hapa unisaidie, labda mimi nashindwa kuelewa. Yaani mkataba mmesha usign tayari, alafu ndo unatuma wabunge wako waende wakajifunze Dubai, Wakaangalie sasa wanajifunza nini sasa wakati tayari wewe wamesha sign? Hata kama wakija wakasema kwamba we went there, tumeona, tumejifunza, lakini kuna vitu tunaona haviko sawa, tunatakiwa kurekebisha. Watarekebisha wapi wakati umeshamwaga wino pale? Watabadilisha vipi? Kwa hiyo hivi ndo vitu vinavyotusababisha Watanzania tuendelee kuwa na wasiwasi na nia ya Mama Samia Suluhu kwenye huu mkataba. Wala mimi sitaki Damaria kabisa nisikie mtu anamtetea Mama Samia Suluhu akisema Mama Samia Suluhu anadanganywa. Jamani, Mama Samia Suluhu anadanganywa na nani jamani? Kwa karne ya sasa ya utandawazi, Anadanganywa na nani? Inamaanisha yeye hata kama basi tuseme wamemfunga kwenye kachumba, labda hawampi access, hawezi hata kuchukua kasimu kake akatengeneza hata fake account akaingia Twitter huko akasikia wananchi tunasemaje. Mbona kwenye kushabikia mambo ya mipira ya nini, kitu kikitokea tu kwenye social media unaona ameshajibu, inamaanisha social media anaingia. Hawezi hata kuona kwamba kufumbua macho basi atoe hizo pamba masikioni, aone kwamba wananchi wangu ambao wamesababisha mimi niwe hapa niitwe rais wanasemaje. Kwa naomba tusimtenge Mama Samia Suluhu na watu wengine wote ambao wana nia ovu ya kuuza hii bandari. Tujue kwamba hii bandari ni mpango ulipangwa, ulisukwa wa kuiuza bandari zetu, na sio moja, bandari zote.
Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Kama hawakujali kwamba bandari zetu tulikuwa tumeshatoa mabilioni huko kwa ajili ya kurekebisha bandari yetu, tumeshaipanua, imeshakuwa na Ifanye kazi kwa kiwango, iwe na efficiency ya kutosha.
Ndio.
Wenyewe wamechukua wanampa Mwarabu, yani hawajali hata lile jasho la Watanzania ambalo kodi zetu zilitoka kwa ajili ya kuikarabati hii bandari, lakini hata hatujaitumia.
Ndio.
Wanachukua wanamleta Mwarabu aje kuingia afanye kazi kwa raha, na bila sisi kuambiwa tutapata nini, ila sisi tunatakiwa tumwandalie mazingira. Yani anasema ni tumuandalie, tumuonyeshe ni mazingira gani tutakayomwandalia, ni nini tutakachomfanyia ili yeye aweze kuvuna kwa raha mstarehe.
Ndio.
Naomba jamani wachangiaji, yani mtu asimtenge Mama Samia na huu mkataba. Huu mkataba Mama Samia anaujua in out, na anajua anachokipata, na anajua wengine wote au vibaraka na machawa wamepewa nini, ila sisi tutaendelea kuongea. Hatujapewa chochote. Sisi hatujapewa chochote na bado tunajinunulia, tunakopa mpaka songesha, lakini tunatimiza wajibu wetu kama Watanzania kwamba ibara ya 27 inatutaka sisi Watanzania kulinda mali asili zetu, ba yetu, na wajibu tuliopewa na Mungu kwamba tutalinda bandari zetu, watufukuze, watukamate, watutukane, watudhalilishe, watuone kwamba sisi ni washamba, hata hiyo bandari yenyewe hayatujui ilipo, tunaipigia kelele, tutaendelea kuzipigia tu kelele.
Ndio.